Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Saidi Mtulia, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, kwa kushirikiana na Benki ya Dunia na Shirika la Maendeleo la Uingereza DFID inatekeleza mradi wa Tanzania Urban Resilience Program ambao unalenga kuzisaidia halmashauri na serikali kuu katika kukabiliana na athari zitokanazo na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unalenga kutatua changamoto zinazolikabili bonde la mto Msimbazi lililopo katika jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulibuniwa kupitia mchakato shirikishi uitwao Charrette ambao umewashirikisha wadau wote katika ngazi zote kuanzia mwezi Januari hadi Agosti mwaka 2018. Mradi huu unatekelezwa na utaleta manufaa makubwa katika jiji la Dar es Salaam ambapo utaongoa maeneo yaliyo hatari kwa mafuriko na yanayofanya salama kwa maendeleo ya jiji la Dar es Salaam. Na utapendezesha jiji kwa kuweka maeneo mazuri ya maegesho ya magari ya Dar Central Park, first of its kind in Tanzania and East Africa. Maeneo kwa ajili ya shughuli za umma kama mikutano na matamasha, na kubadilisha eneo la mto Msimbazi linalokumbwa na mafuriko kuwa eneo linalofaa kwa ajili ya michezo na lenye manufaa ya kiikolojia kwa jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, andiko la mradi linaonyesha gharama za utekelezaji mradi huu ni kiasi cha dola za Marekani milioni 120, na tayari DFID kupitia mradi wa TULP imeonyesha nia ya kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 20 kwa ajili ya bonde la mto Msimbazi, na vile vile Benki ya Dunia kupitia mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP imeonyesha nia ya kutoa kiasi cha dola za Marekani milioni 100 kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za bonde la mto Msimbazi.